That they intervene in time.
Wizara ya Afya imetaja kaunti 26 zilizoathirika zaidi na visa vya vifo vya uzazi katika juhudi za kupunguza na kudhibiti idadi hiyo inayoendelea kuongezeka hapa nchini. Wizara hiyo sasa imeagiza mamlaka ya ugavi wa dawa na vifaa vya afya yaani KEMSA kuanza mara moja kusambaza dawa muhimu ambazo zitakazosaidia kuokoa maisha ya wajawazito katika kaunti ambazo zimeathirika. Haya yanajiri wakati ikibainika kuwa hapa nchini kila siku zaidi ya watoto wachanga 90 na wanawake 15 hupoteza maisha yao wakati wa kujifungua, huku maeneo yaliyo kame na nusu kame yakitajwa kuathirika zaidi. Waziri wa Afya Aden Duale amesema hali hiyo inatia wasiwasi na serikali imejipanga kuhakikisha upatikanaji wa dawa muhimu kama zile kwa mama na wajawazito katika maeneo ambayo yameathirika.
On the availability of the essential drugs that will help our mothers when they deliver. Katra, DG, you have Katra's number. Give her the letter I sent to KEMSA. Now I'm going to send another letter to KEMSA today, telling KEMSA that you can deny the counties any other commodity, but not those ones. So from July 1st, all CHPs will have SHIF cover, specialized. But I want to digitize, we want to digitize CHPs. I want to know, me, Minister, I want to know this 107,000 is not a number. I want to come to Kirinyaga. If it is 3,000, I want to be sure physically 3,000. We must make sure we give the Kenyan patient dignity and more dignified care.
Bila shaka hizo ni data ambayo inayotisha kwa taifa letu.